Hello my beautiful people, another beautiful day katika ulimwengu mzima wa tech ambapo tunazidi kusogea kuhakikisha tuna be updated na taarifa nzima za tech. Mimi na wewe tuzidi take tech zaidi, au vipi mtu wangu nguvu? Na leo niko na IP address. IP address ni kitu ambacho nahisi najua ushakisikia pahala popote, iweza ikawa ni uliona katika device yako au sehemu yoyote, pia ukawa umesoma kuhusiana na IP address, lakini ukashindwa kuelewa au kuitambua vizuri IP address ni nini. Na leo niko hapa kushare na wewe kueleza IP address ni nini kwa lugha adhimu kabisa ya Kiswahili. Bwana, IP address ni utambulisho wa device yako, ili device yako uweze kuweza kuaccess some issues ambazo zinapatikana katika mtandao, hata pasipo mtandao, kutokana na kushare, inaweza ikawa wifi, kushare something Bluetooth, kushare vitu mbalimbali katika njia ya teknolojia, lazima vitambue IP address yako ili uweze kuaccess hivyo vitu. Hata unapotumia some softwares kama Google Chrome, whether lazima IP address yako itambulike ndo ili wewe uweze kuaccess data ambayo umerequest kutoka katika hiyo device husika ambayo umerequest. Kitu ambacho natakiwa ukifahamu katika IP address bwana ni kwamba bila IP address kifaa chako hakiwezi kufanya kazi yoyote. Na mfano mzuri uko hapa, seme IP address yako ni tofauti ya ambayo umerequestia IP address ya simu yako, umerequest data kutoka katika Google, lakini IP address hakuna yani. Kwa hiyo Google itashindwa kujua taarifa ile inatakiwa iende kwa mtu gani kutokana na mkanganyiko wa IP address wa device yako kutokutambulika. Kwa hiyo IP address inabidi itambulike, IP address ya simu yako au kompyuta yako au tablet yako, device yako yote ambayo unaitumia inabidi itambulike. Ndio maana Google siku zote hawezi kukosea kitu ambacho umekigoogle wewe kiende kwa mtu mwingine, hapana, lazima kitakuja kwako kwa sababu imeitambua IP address yako na imekusogezea kitu ambacho wewe ulitamani kukijua kwa namna moja ama nyingine. Kitu kingine bwana, watu wengi wameshazoea kuifahamu IP address ya device yako kwa kuingia Google naandika the IP address of my device na itakuletea IP address ya device yako, lakini kuna njia nyingine ambayo unaweza kuitumia ya kutumia website ya whatsmyspin.com ambayo pia itakuonyesha IP address yako na utaweza kuishi nayo kitechi. Pia kuna aina mbili za IP address ambayo ni IPv4 address ambayo imezoeleka sana kutumika sana sana, inakuwa na namba 4 lazima iwepo na dots, na inakuwa katika kundi ya kuanzia 1 na 191, lazima IPv4 address iwepo. Pia ipo IPv6 ya address pia ambayo nayo iko available. Zote ambazo hizi zinakuwezesha wewe kuweza kuaccess data na kureceive data zako husika ambazo unazitamani ama unazitaraji kuzireceive. Huu ni ulimwengu wa tech, RahibuTech, Swahili in Technology, tuishi tech, RahibuTech, the home of Swahili. Karibu na asante sana.